Gilly Bonny Online TV.
Sababu kutakuwepo na competition. Competition italazimisha watu kufikiria, sera nzuri zitatungwa, sheria nzuri zitatungwa. Hata kama sisi tumechelewa kuanza kuishi hayo maisha tunayaona wenzetu wakiishi, watoto wetu na wajukuu zetu watakuja kusema wazazi wetu walikuwa na akili, tulizaliwa na wanaume na wanawake wenye akili. Tufanyeni hii kazi sasa. Huyu ndo anatumwa kwenda kuiba kura, huyu ndo anatumwa kwenda kukata mtu panga. Hawa watu hawawezi ukiwa na jamii aina hii huwezi kuwa na leadership yenye fikra, kwa sababu kinachomfanya kiongozi aliyoko madarakani kufikiria kwa bidii ni mwananchi. Kinachomfanya kiongozi aliyoko madarakani kufikiria kwa bidii ni mwananchi makini. Maria, wewe ukikutana na Mwigulu Nchemba hawezi kuongea na wewe kama anavyoongea na watu wengine barabarani, kwa sababu anajua you are a thinker. Sasa imagine una 20% ama 30% ya wananchi ambao ni thinkers.
Ndio.
Na ndio sababu wana wasiwasi kwamba kama Watanzania wasipobadili namna wanavyofikiri, wanavyoona mambo, siku moja CHADEMA itachukua nchi. CHADEMA inaweza kabehave kama CCM, kwa sababu CHADEMA sio malaika. Kwa mlinzi wa kwanza wa serikali makini, serikali inayofikiria kuhusu uchumi, kuhusu maisha, kuhusu siasa, mlinzi wa kwanza ni mwananchi anayefikiria na mwananchi anayekataa kuonewa. Kwa hiyo ukitaka usimamizi wa uchumi na usimamizi wa uchumi uwe sawasawa na ufanyike vizuri, maana yake unahitaji society ambayo ina awareness ya kutosha.
Ndio.
Na ukishakuwa na hiyo society yenye awareness ya kutosha, Maria, nakuhakikishia hiyo Tanzania ikipata leadership ndani ya miaka 10 kuna nchi hazitakaa ziguse hata za Ulaya, kwa sababu uhitaji kwenda kununua majembe, unahitaji kubadilisha policy, kubadilisha sheria na kutoa confidence kwa watu. Wewe niambie, mpaka leo tunavyoongea kuna so many business huwezi kuzifanya Tanzania. Angalia Kenya imekuwa ya pili nafikiri Afrika kwa startups nafikiri baada ya Nigeria. Lakini Kenya na Tanzania, Tanzania ilikuwa na mazingira better ya kuwa na uchumi mkubwa kuliko Nairobi, kuliko Nairobi. GDP ya Nairobi peke yake almost inaweza kufanana na GDP ya nchi nzima ya Tanzania. Nairobi peke yake. Kwa sababu wameifanya kuwa cosmopolitan. Kuna international community pale, kuna banks kubwa kubwa pale, kuna transactions zinafanyika za mabilioni ya dola kila siku pale. Kwa sababu hakuna bureaucracy, na hakuna bureaucracy kwa sababu watu wanafikiria kibiashara. Ukienda ofisi yoyote ya serikali Kenya, ukapresent biashara, unaanza kuona mambo yanavyokwenda. Na mfano ni mdogo tu, angalia Hichilema Zambia. Ana muda mrefu, lakini kwa sababu yeye ni mfanyabiashara, angalia mambo yanavyokwenda. Angalia anavyopush issues. Kwa maana yake una realize kabisa kwamba tatizo la uchumi wa nchi ni usimamizi wa uchumi. Na usimamizi wa uchumi unafanywa na viongozi. Una viongozi ambao kila siku, hebu imagine kwa mfano, una waziri anakwenda kuimpose tax kwenye ATM. Kinachotokea ni nini? Unaua nani? Unaua bank deposit. Yaani mimi nikiweka hela yangu, nimepata akiba yangu nikiweka, nikitaka kuitoa nikata kodi. Na wakati ulishanikata kodi kabla sijaiweka. Utakachofanya nini? Hao wanatengeneza benki za kwenye vyungu. Unaua bank deposit. Ukiua bank deposit nini kinatokea? Maria, ukiua bank deposit kinachotokea ni kwamba benki watakosa pesa kukopesha, kwa sababu benki inakopesha deposit za watu. Maria, wewe ukiweka leo milioni 1, mimi kesho nikienda kuomba mkopo wa milioni 1 napewa hela yako. Benki huwa wanafanya fund management tu, hela hiyo sio za kwao. Sasa ukiimpose a lot of tax kwenye system ya banks, nini kinaenda kutokea? Kinachokwenda kutokea ni kwamba unaua deposit. Mtu atasema mimi naweka hela wenye deposit ndogo ndogo ambao ndio wengi. Sababu ukiwa na watu 200,000 wenye laki mbili mbili unaongelea karibu bilioni 40. Sasa watu wanasema hii hela nitaweka ufunguni. Maana yake unaondoa 40 billion kwenye mzunguko wa Commercial Bank Tanzania. Wanakopesha nini? Na benki inapokuwa haina pesa nyingi za kukopesha, maana yake ni nini? Wana complicate mazingira. Kuna kuwa na bureaucracy ili wasionekane wao hawana pesa. Mtu alikuwa na biashara yake, mtu amepata tenda, amefanya nini, ama ana idea yake, anataka a take off haraka haraka, anataka achukua mkopo, Anakuta mkopo na yenyewe inaanza aweki.
Ndio.
Sasa una watu kama hao wako kwenye mifumo ya nchi
Ndio.
na wana mamlaka makubwa ya kusimamia fedha, wanakwenda kuimpose tax kwenye nini, kwenye hizi simu, mobile transaction. Tulisema hapo, ungekuwa na akili timamu ama unafikiria, actually una encourage mobile transaction, alafu unaanza kupitishia kodi ya bidhaa kwenye mobile transaction. Kwa mfano, ukasema mtu akiweka 10,000 unamkata shilingi 200, sijui shilingi 500, lakini ukasema hivi, mtu atakayekuwa anayetumia duka ama retail shop ama supermarket ni lazima zitumie ile POS machine ama zitumie, unatengeneza data, unatengeneza kama ile Kenya wanaita pay nini ile kwamba watu wakiwa wananunua bidhaa kwa kutumia njia ya mtandao, kutakuwepo na tax return kila baada ya mwaka. Kwa mtu anajua mimi nikispendi milioni 1 mwalimu, baada ya mwaka naweza nikapata tax return ya bei kadhaa. Maana yake uta encourage watu wengi kuspendi, kulipa kodi bila wao kujua wanalipa kodi. Kwa sababu sasa hivi kodi inalipwa wala hujui, kwa sababu mimi naenda kwa Mangi nanunua kitu, Mangi ananiuzia na VAT, lakini Mangi hakunipa receipt. Lakini ukitengeneza mazingira kwamba mobile transaction ikawa inatumika kama payment system, maana yake wewe hela yako nyingi, 18% unaipoteza kwa watu milioni 10 kila siku kwa kutarget shilingi 100 na kuacha shilingi 1,800, hiyo pesa ungeweza kuipata kwa sababu ya kufikiria vizuri. Hakuna anayefikiria vizuri, hakuna anayefikiria vizuri. Sasa na matokeo yake hawayaoni sasa.
Ndio. Mhm.
Badala yake baada ya muda, mimi take my word, nyesi masalaga ya Tanzania ni waoga.
Ndio.
Maria, kuna siku naogopa watu ambao wanashindwa kusomesha watoto, watu ambao wanashindwa wazazi wao wanaenda hospitali wanakufa hawana matibabu, watu ambao wanashindwa kutoa maiti hospitalini shilingi 100,000 kwa sababu hawana pesa, watu ambao wanatengeza jeneza la mabasi kwa sababu hawana pesa.
Mhm.
Hawa watu watafika kwenye tipping point. Wakifika kwenye tipping point, kwa sababu utu wao wa kuishi umeshapotea, hawezi kupeleka chakula nyumbani, mke wake anamuona wewe mwanaume suruale, watoto namwambia baba chakula hawezi kudeliver, hawezi kununua madaftari. Maana yake atabaki na kitu kimoja, kupigania dignity. Atabaki na kitu kimoja tu, kupigania dignity. Kwa sababu unaenda nyumbani una chakula, mke anakuona zozo, na wewe unataka kujustify mbele ya mke. Maana yake unakwenda kutengeneza gangs group na kuambia zitatengenezeka. Baada ya hapo hawa unaenda kutengeneza angry mob ya watu wenye njaa ambao siku moja hao watu wanaweza wakaingia barabarani. Kwa kumalizia tu niseme Maria, hatuwezi kutransform uchumi wa Tanzania kwa leadership iliyopo. Maria, nisikilize kitu kimoja nikwambie. Mimi naweza nikaiconfirm kwa 100% na kwa blood.
Ndio.
Haiwezekani. Nimefanya kazi na hilo bunge, nimefanya kazi Arusha mjini, have tried. Maria, mimi nilikuwa najenga ile hospitali. Unajenga hospitali, watu wanakaa kikao kuzuia hospitali isijengwe, kwamba itampa huyu mtu shida, itampa huyu mtu heshima. Hospitali sio ya kumtibu mke wangu, ya kutibu watu wa chini kabisa.
I say.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.